Zitokatika kama malengo hayajafika. Shauku yangu lugha ya picha, kuyafichua yalojificha, manyanyaso na ukatili,
Halo. Mimi nilimwachia Joji.
uchawi wa mama kwa msisiri.
Nilimwachia Joji, lakini nashangaa bosi ananipigia, ananiambia ile kazi haijafanyika, lakini mbona Joji ameamua kunichomesha? Joji basi atakuwa anazingua kwa sababu yeye ndiye nimemwachia majukumu yote ya pale ofisini. Mimi nilimwambia kwamba kuna mambo naenda kushughulikia nyumbani hayako sawa, nikamwachia yeye ashughulikie hayo mambo mengine. Bosi ndo ananipigia simu ananiambia ile kazi haikufanyika na yeye anahitaji ile kazi iweze kufanyika.
Nguvu imsukumayo mtukufu kuvuka mipaka. Shauku yangu, taswira ya maisha yanoendeshwa.
Amekosea Joji, Joji amekosea kwa sababu amenichomesha. Kazingua sana, kazingua. Ila poa, haina shida. Hamna shida. Mimi nitajaribu kulisolve hilo swala jinsi ambavyo ninavyolijua. Hapana, unajua mtu kama hutaki mtu kumfanyia kazi yake, ni bora umwambie. Lakini atazama, mimi nimetoka ofisini na yeye ametoka ofisini. Haya, mwisho wa siku kazi haijafanyika, inaonekana mimi nimeharibu kazi. Amenichomesha. Amini amenichomesha. Ndiyo. Basi subiri nitakupigia. Subiri kidogo nitakupigia. Haya, poa, sawa. Haya haya.
Kijana, habari gani?
Salama tu, shikamoo.
Marahaba. Samahani kidogo, wewe ni mwenyeji kidogo kwenye huu mtaa,
Sio sana. Ila kidogo ni mwenyeji.
baadhi ya watu unaweza ukawafahamu, si ndio?
Baadhi ya watu nawafahamu.
Maeneo haya kwenye mtaa huu kuna msiba. Umesikia huo msiba?
Kuna msiba?
Kuna msiba.
Hapana, maeneo haya sikusikia kwamba kuhusu habari ya msiba.
Basi tu kwa sababu nakaa sana kijijini, lakini maeneo hii haya haya, mimi na ndugu yangu anakaa maeneo haya. Ndugu yangu huyo anaitwa Mauya,
Mzee Mauya?
Mzee Mauya ndio
Mimi namfahamu.
Ndio ulipo msiba,
Ni nani aliyefariki?
aliyekufa Mauya.
Eh?
Eh?
Shauku yangu, maisha, nguvu imsukumayo mwanadamu kuvuka mipaka.
Shauku yangu kivuli cha maisha yanayoendeshwa na tamaa isiyozuilika.
Mapenzi yakigeuka chuki, wivu ukizaa visasi na migogoro ya kifamilia kuota mizizi moyoni. Shauku yangu, shauku yangu. Kila mmoja na kitu akitakacho ndani ya safari yake ya maisha.
Shauku yangu.
Pole rafiki yangu.
Pole rafiki yangu Binti Siri.
Acha mtu wangu jashuhudia mimi jamani. Unaniacha hivi kweli?
Limenikuta.
Ndio. Sisi tulimpenda sana lakini mwenzetu Mungu ndo amempenda zaidi.
Hapana jamani. Umenibembeleza binti yangu, sitakuacha. Nini hicho Ya baba.
Haya yote ni ya Mungu.
Umeondoka iliweje baba? Hujashuhudia chochote kwangu.
Pole sana.
Hata mke wangu
Asante sana sana.
Poleni sana.
hujashuhudia mimi jamani.
Asante bwana.
Unaniacha hivi kweli?
Kama unavyofahamu kifa ni mlango wa kufa.
Kweli.
Tunapita hata kwenye sala.
Hapana jamani.
Limetufika
Ni mipango ya Mungu.
Umenibembeleza binti yangu, sitakuacha.
Nafikiri kila mtu ana siku yake.
kweli.
Nini hicho umenifanyia baba?
Kwa hiyo katika wakati huu Mungu atutie nguvu.
Amin. Tuko pamoja.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Umeondoka iliweje
Pole sana mzee. Poleni sana.
Asante bwana.
baba?
Asante.
Mungu awatie nguvu.
Asante sana. Karibu sana. Karibu.
Hapana.
Kama jambo hili ni zito, jambo limefukuta leo hii tena sio homa, msiba watu wana. Sio, unaelewa mzee wangu? Yaani vinashangaza, vinastaajabisha, yani sio kwa yule mzee kashafariki, ni msiba. Niliongea jana baba na wewe. Leo hii sio homa tena. Hivi kuna nini? Huu mtaa una nini? Leo tumetoka kwa mzee sijui kwa mama mbwa, leo tuko kwa mzee Mauya. Hivi kuna nini huu mtaa? Wiki yote tunahangaika, leo hapa, kesho hapa, kesho kuna nini? Mbona kama kuna vitu hapa vinaendelea havieleweki? Nyinyi ndo wazee mliobaki. Liangalieni hili swala ni zito. Usipolitetea leo, mwisho wa siku kama njiti tu ya kibiriti itavamia kwenye msitu, msitu wote utateketea kwa njiti hii moja. Baba nakwambia.
Sasa wewe unaona ajabu gani kufa kwa mzee Mauya? Kufikia umri wa hata miaka sema juzi tumetoka kumzika pale. Mtoto hata miaka 20 hajafika.
Baba, msiba hauzoeleki hata kama. Baba, yani ungekuwa na uwezekano kibanda changu ningekihamisha, ningeenda kukaa nacho huko, sio hapa. Maana huu mtaa una mashaka. Ukilala ukiamka unasema alhamdulillah. Ukisikia hata watoto wanalia unajua msiba. Yaani hapa kuna matatizo. Tena sio leo wewe afumbie macho kwa sababu hayako kwenye ukoo wako. Ila kesho akikukuta usije kunipata.
Sasa ndugu yangu Jenilo, umeona mtaa wetu ndani ya mwezi huu mmoja tumezika misiba hii mitatu, na misiba yenyewe yote majirani. Hapa kuna nini? Mbona kama tatizo mtaani kwetu?
Kwa taarifa na masikio jinsi alivyosikia, japo macho hayajaona, lakini anazidi kuendelea kuona hii misiba inayoendelea kwamba inasadikika mama mbwa na mzee Mauya hawako sawa. Sikia sasa hapo ndo inabidi mshua ukae macho macho hapo, usije ukaacha ndani.
Jenilo una uhakika? Unaongea tu pesa pesa. Unajamini najimini sana sana.
Oya, mimi natokea Bukoba kule, mpakani mwa Afrika Mashariki.
Na watu wanahusu.
Uganda, Rwanda, Burundi, wote wananisikiliza mimi nikiongea.
Tunakwambia hivi, walimwengu wapo, watu wanaosuda wapo.
Shauku yangu, oh, maisha, oh, shauku yangu, nguvu imsukumayo mtu kuvuka mipaka. Shauku yangu.
Ndugu zangu, tulikuwa na ndugu yetu Bwana Mauya, tulimpenda sana. Aseme ndugu yangu, nilikuwa naye karibu sana, tunashauriana, tunaongea. Mungu kampenda zaidi. Tumemzika kama ilivyo wajibu, binadamu lazima azikwe akifa. Na tamka rasmi, kuanzia leo matanga hapa hayatakuwepo tena, isipokuwa mimi nitabaki kuwa na Mvuoni kama binti yangu, na mimi ni baba yake. Tuliobaki Turudi majumbani mwetu ili tukaendeleze shughuli nyingine za ujenzi wa taifa. Asanteni sana. Matanga nimeyavunja, tutawanyike kwanza hivi sasa. Nasikia wewe unajua ugonjwa mzima wa marehemu na vipimo vyake.
Ndiyo mzee, nafahamu. Mimi nilipigiwa simu kwamba mzee ana hali mbaya sana. Nilipofika eneo la tukio, kakuta mzee amedondoka. Nilipouliza ana changamoto gani, alinieleza kwamba baba yake amedondoka kazini. Nilipofika nilimkuta na hali mbaya sana. Nilimchukua kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Tulipofika hospitali alipatiwa matibabu na tuliruhusiwa akionekana na hali njema tu. Nikamleta mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nilimwacha akiwa na hali njema tu, hakuwa na changamoto yoyote. Baada ya hapo tena sijui nini ambacho kimetokea.
Kwanza nakushukuru sana kijana, lakini ulivyofanya uchunguzi zaidi, tatizo ni nini haswa?
Mzee, mimi nilisikia Damami akisema kwamba alipata matatizo baada ya kupokea taarifa ya msiba.
Damami ndio nani? Na huu msiba wa nani?
Damami ni huyu binti yako hapa nyumbani, na msiba ni wa shangazi.
Shangazi gani tena?
Hata mimi sijui, lakini huenda yeye akawa na maelezo zaidi kuhusiana na shangazi.
Sawa, nimekusikia. Kwanza naendelea kukushukuru sana, nakushukuru, lakini ngoja tumalize msiba kwanza, halafu nitakuuliza vizuri.
Sawa mzee wangu, mimi nashukuru, tuko pamoja.
Na mimi nakushukuru pia.
Sawa mzee wangu, asante sana. Zaki,
Naam boss.
twende.
Mapenzi yakigeuka chuki, wivu ukizaa visasi, na migogoro ya kifamilia kuota mizizi moyoni. Shauku yangu, shauku yangu.
Odi. Odi.
Karibu pita. Pita.
Abi kubwa.
Salama.
Tangu juzi.
Salama za huko.
Safi tushikamoo.
Marahaba, waendeleaje?
Ah, nashukuru Mungu tangu juzi.
Tunamshukuru Mungu.
Naona umejipumzikia.
Si unajua tena uchovu.
Basi mama bwana, mimi nimepita hapa. Hata nikuja kukuona kwanza, pili sisi tumetoka msibani kuzika. Jirani yako mzee Mawia amefariki.
Unasemaje?
Mzee Mawia amefariki, tunataka kuzika sasa hivi. Ni muda huu tunataka kuzika sasa hivi na tunarudi. Wenzangu wametangulia maskani, nimepita hapa nikusalimia mamangu. Nikupe na hizo taarifa.
Mbona kama sitaki kuamini?
Ndio amini ninachokuambia, mzee Mawia amefariki, tumemzika.
Kweli Mungu amejibu maombi yangu. Unajua yule mzee ndio chanzo cha matatizo yote hapa nyumbani. Mungu amejibu maombi yangu. Asante Mungu. Yaani moyo wangu una furaha hata sijui nisemeje. Maana yule mzee alijua yeye ataishi milele. Kwa namna alivyokuwa ananichimbia mimi biti kwenye, yani sina amani na familia yangu. Sawa sawa.
Ila mama, kuna kipindi ulinigea kazi, sijui unaikumbuka?
Ipi hiyo?
Ah, mama naye mambo mengi na ushazeeka sijui. Kuna kazi ulinigea kuhusu nani ule mzee ule na shangazi?
Ah. Nimeshakumbuka.
Sasa kuna kitu mimi niliwaona wale naenda guest kwa macho yangu.
Unajua wifi yangu aliapa miungu yote ya duniani kuwa yeye hana mahusiano naye.
Alikudanganya wewe.
Ama kweli nimeamini ule usemi usemao mficha maradhi kifo umuumbua. Sasa kiko wapi? Wote wamekwenda. Wao walizani wataishi mpaka lini? Eh? Yaani sijui nisemeje. Furaha niliyokuwa nayo kama nitoe sadaka vile.
Watakupika ubaba mama. Basi mimi nikuache bwana.
Aya, karibu tena.
Na mimi nikajitafuta tafuta nitafute vichenje matu kutoka msibani hapo sasa inashusha kwa mchana huo.
Ah, hamna neno, hamna neno.
Watu kakakake mama yangu.
Aya, sawa, na mimi niinuke paka nimelala hapa nimechoka.
Wewe ndio nakuamsha mama.
Umeniamsha ndio, nilikuwa mpaka naota.
Ah, basi abi kubwa.
Aya basi, nashukuru kwa kunitembelea na pia nashukuru kwa taarifa.
Haya.
Karibu.
Asante mama.
Safi. Karibu.
Asante. Mimi naomba tuongelee tu hapa hapa.
Sawa. Karibu.
Mimi sina mengi ila naomba nisizunguke sana. Mimi mwanzo kiukweli nimetokea kukupenda. Yaani kila nikikuona moyo wangu unaniuma sana. Kiukweli nimeshindwa kuvumilia. Nimeona tu nije nikwambie ukweli. Please, naomba usinipe maneno ambayo yatauchoma moyo wangu.
Unampendaje mtu usiyemjua? Yaani mimi na wewe tumeonana leo tu msibani. Ghafla umenipenda. Na leo hii umekuja nyumbani kwangu.
Mimi sijakuona leo tu, nimekuona sana mara nyingi.
Ni nani aliyokuelekeza kwamba mimi naishi hapa?
Unajua kitu ukiwa unakipenda ni lazima ukihangaikie. Kwa hiyo mimi nimeulizia ulizia huko, nikaambiwa unaishi hapa. Kwa hiyo tafadhali naomba unipe jibu ambalo litanifurahisha. Mimi nakupenda mwenzio.
Yaani kama ningejua kwamba hicho ndicho ambacho kimekuleta, nadhani ungeishia pale geti.
Please, naomba usiniambie hivyo, unazidi kuumia. Naomba nikubalie ombi langu.
Unawezaje kumpenda mtu ghafla, humjui, hunifahamu, sikufahamu, eti nimeuteka moyo wako? Hivi mimi nimekaa kimapenzi mapenzi eh? Sasa naomba nikwambie jambo. Kabla hujakijaji kitabu, hebu kwanza pitia kurasa za ndani. Unaweza kukifahamu vyema hivyo vitabu. Sasa wewe kabla hujakisoma kile kitabu, umeanza kujaji kwa kupitia cover. Ni swala ambalo haliwezekani.
Hicho kitabu nitakifunua nikiwa tayari niko na wewe. Tafadhali usinifanyie hivyo.
Mimi kwa sasa focus yangu haipo kabisa kwenye mapenzi. Haipo kabisa kwenye mahusiano. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Samahani sana kwa hilo. Kwangu hapana. Naomba uende. Nani? Zaki.
Naam.
Mfungulie geti hapo.
Aya, okay boss.
Mapenzi yakigeuka chuki, wivu ukizaa visasi, na migogoro ya kifamilia kuota mizizi moyoni. Shauku yangu, shauku yangu. Kila mmoja ana kitu akitakacho ndani ya safari yake ya maisha.
Jisitiri ndani ya moyo wa mwanadamu. Migogoro na siri nzito.
Hapo vipi sasa? Hapo vipi?
Wapi?
Hapo nazungumzia wapi sasa?
Hapa kwako, hapa kwako hapa. Hapa ni kwangu. Nipanua muda na ndio maana palinda hapa wasije toka iba. Afanya kushangaa wewe, mbona mgeni hapa kwangu we? Umekuja lini hapa?
Wewe nisikilize, mimi nitakupiga mijiwe hapa kwenu hapa. Nitakupiga vitofali ujue wewe. Mimi nitakuumiza ujue. Unajitia chizi? Wewe tia chizi?
Eti chizi, wewe ndio chizi. Unavamia vamia kwa watu, mwenyewe napiga piga safi zangu hapa, nimekaa hapa na kakumeza. Unaleta mikono. Unaleta mikono.
Mimi chizi zaidi yako ujue. Tena mimi mwendawazimu na plan, mimi mwendawazimu zaidi, tena mimi zaidi yako. Nitakuumiza ujue. Wewe nitakuumiza ujue. Nitakupiga vijio ujue wewe.
Huyo chizi huyo, sasa ngoja nikulete uchizi umemwega.
Mimi sitaki kuchekesha chekesha na mimi sichekeshwi. Naingia ndani nikitoka na kuumiza ujue. Umesikia? Mimi nitakuumiza, sasa niingia nikitoka ujue na kuumiza. Leo nikukute. Wewe na mbona nikukuta hapo fuoni? Ni mkubwa. Nimetoka nje hapo. Nimekutana na chizi hapa chizi ya geti hapa na mimama na ligonga gonga geti lako. Mimi nusu nimuumize yani.
Chizi?
Chizi yuko hapo getini kwako hapo.
Basi wewe mfukuze tu. Mfukuze aende mbali kabisa huko.
Nikamtimue.
Mtimue.
Mimi Kigoma nitamuumiza bi mkubwa yule.
Ushasema chizi. Sasa ukimuumiza nawe si utaonekana chizi bwana. Wewe mfukuze tu. Kwa sababu chizi akili hana.
Basi haya. Basi wewe nikamtimue.
Haya sawa.
Haya. Bi mkubwa. Nimetoka hapo nje chizi sijamkuta bwana.
Basi achana naye.
Basi sasa ndo kupumzika. Ah, na mimi ngoja nikazunguke kidogo.
Haya.
Ah.
Usisahau kulibana hilo geti eh.
Ah, bi mkubwa.
Haya sawa.
Sawa, pamoja tumemaliza msiba, lakini naona hapa kuna tatizo.
Ndio. Bila kupepesa macho, tatizo hapo lipo. Maana ndani ya mwezi mmoja misiba hii miwili, shangazi mtu na mtoto mtu. Hapo unaona hamna tatizo.
Tatizo lipo.
Na pia kuna tetesi au maelezo ya kuonekana wifi yake mama mbwa alikuwa anatembea naye huyu mzee Mauya.
Eh? Hey, ina maana yule mwanamke marehemu alikuwa anatembea na Mauya?
Ndiyo.
Mungu wangu, Mungu wangu. Oh. Hilo ni tatizo. Hapo kuna tatizo. Maana sisi wazee wa humu tunasema Ilongigwe ina chindedi.
Sadakta.
Hmm?
Sadakta.
Ilongigwe ina chindedi.
Sadakta.
Oh. Hilo tatizo.
Shauku yangu, taswira ya maisha yanayoendeshwa na tamaa isiyodhibitiwa, mapenzi kugeuka chuki, wivu kuzaa visasi, na migogoro ya kifamilia huota mizizi. Shauku